Tunachohitaji ni taarifa. Naaman alikuwa na ukoma. Mwenye taarifa za jinsi Naamani atakavyopona alikuwa ni Elisha. Waganga hawakuwa na taarifa, madaktari hawakuwa na taarifa, wafalme hawakuwa na taarifa. Hata Ahabu mfalme alilalua mavazi yake akasema, mimi sio Mungu, sina uwezo wa kuponya. Lakini nabii alikuwa na taarifa jinsi gani Naamani atapona. Unahitaji watu wenye taarifa sahihi za maisha yako, watu wenye taarifa sahihi za uwezo wako, hata kwenye maisha. Kama unaishi na watu ambao hawana taarifa wewe ni nani, una uwezo gani, hawawezi kukupa thamani. Hawawezi kukupa thamani kwa sababu hawajui, hawana taarifa zako. Unapaswa ukutane na mtu ambaye ana taarifa kuhusu wewe, halafu akuelekeze jinsi utakavyofika kwenye hatima yako. Unakumbuka Musa? Musa alikutana na mtu anaitwa Yethro. Yethro alikuwa anajua uwezo wa Musa na alikuwa anajua Musa afanye nini ili awe kiongozi bora. Umesikia dogo? Umesikia? Huduma yako haihitaji uhubiri, inahitaji mtu mwenye taarifa sahihi. Uhubirije wapi? La sivyo unaweza ukaenda na upako tu na ukafa nao, haujafanya kitu cha maana. Maana ukiwa kwenye maombi unahisi una upako, ukienda kwenye vitendo unaona nguvu huioni. Shida hujakutana na mtu mwenye taarifa sahihi namna gani usimame. Ngoja nikuonyeshe. Paulo aliitwa, alipewa upako, lakini alikuwa hajui ameitiwa nini. Biblia inasema siku moja wakiwa kwenye maombi, Roho wa Bwana akaongea kupitia nabii kwamba nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi niliyowaitia. Alikuwa anajua ameitwa, lakini hakujua ameitiwa nini, wapi. Akakutana na mtu mwenye taarifa za Paulo, akampa taarifa sahihi. Paulo akapindua ulimwengu. Thank you Lord. Nami nakutabilia mwanangu, uende ukafanikiwe. Punga mikono hewani, sema amen. Yuko mtu ana taarifa zako, anajua upite wapi ili usiendelee kuteseka. Kuna mtu anajua. Okay, ngoja nikuonyeshe. Unafahamu Farao aliota ndoto ya miaka 7 ijayo. Ndoto alikuwa nayo, ndoto alikuwa nayo Farao, tafsiri alikuwa nayo Yusufu. Ilikuwa lazima Mungu aukutanishe Yusufu na Farao. Usipokutana na mtu mwenye tafsiri ya maisha yako, utafia pale ulipo na ndoto yako. Utakuwa unaota una ghorofa, asubuhi ukiamka unapelekwa kwa mwenyekiti kwa kudaiwa kodi ya nyumba.